Karibu Movie Recap Swahili, na leo ninawaletea movie inakwenda kwa jina la Starbucks. Na hiki kisa cha kwenye hii movie ni cha kweli kabisa, kishawahi kutokea. David alikuwa ni kijana mmoja anayeishi nchini Canada, na kazi kuu ya huyu mshikaji ilikuwa ni kuchangia sperms, yani mbegu zake za kiume kwa wanawake wanaohitaji. Movie inaanza kwa kumuonyesha mshikaji akiwa kwenye clinic, na hapo alikuwa anaangalia magazine za ngono ili aweze kujipandisha mizuka nini na afanikiwe kuchangia mbegu zake za kiume. Movie yetu inahamia miaka 23 ya mbele ambapo David sasa ameshakuwa mtu mzima kabisa. Na muda huo sasa anaamshwa na majambazi ambao walikuwa wanamdai dola 80,000 bwana, ambayo ni sawa na milioni 200 fulani hivi kwa hela zetu za Kitanzania. Na wanamchukua wanamweka kwenye bathtub, na mwamba anawaahidi kwamba nitalipa hela yenu, naomba mnisamehe. Siku inayofuata anaenda kazini kwake. Jamaa alikuwa anafanya kazi kwenye bucha ambayo ni ya baba yake, na kazi yake kubwa ilikuwa ni kusambaza nyama maeneo mbalimbali, na alikuwa amechelewa. Baba yake akaanza kumzingua, kwa nini unachelewa kila muda? Na kwa nini umechukua gari umeenda nayo nyumbani kwako wakati hairuhusiwi? Na wafanyakazi wote wa hiyo bucha walikuwa ni wachezaji mpira wa timu moja hivi, yeye pamoja na baba yake pia. Na David wiki mbili zilizopita aliagizwa akachukue jersey kwa ajili ya kupiga picha ya timu. Mpaka leo jamaa wala hata hajakumbuka kwenda kuchukua jersey. Kila mtu alimind kwa sababu jamaa alikuwa hafanyi kile anachopaswa kufanya, hata kama kilikuwa ni kidogo kiasi gani. Lakini muda huo anakimbia moja kwa moja mpaka kwenda kwenye duka la nguo, sijui ndo kwa vunja bei hapo au la. Anamwambia mwenye duka kwamba tafadhali naomba unipe jersey. Na mwenye duka alikuwa ameshafunga duka lake, anamwambia mimi nimefunga muda huu. Lakini jamaa ikabidi amuonee huruma na kufungua duka. Akachukua anavyovihitaji, lakini kwa bahati mbaya akaandikiwa fine kwa sababu alikuwa amepaki vibaya barabarani. Na kwa sababu ya madeni aliyokuwa nayo, jamaa akaenda kwenye benki kadhaa kwenda kuomba mkopo, lakini hakuna hata benki moja iliyomkubalia kwa sababu alikuwa hana kitu chochote cha kuweka ili aweze kupewa pesa. Jamaa alipofika nyumbani akampigia mwenzie kwamba nimeshachukua jersey, lakini wala hata hawakumwamini kwamba jamaa anaweza akafanya hiyo kazi. Muda huo huo anashangaa ile gari ya ofisini kwao imechukuliwa na polisi kwa sababu jamaa alikuwa amepewa tiketi nyingi sana za parking, yani amepewa fine za parking kibao, na zile jersey sasa kumbe zilikuwa ndani ya ile gari pia. Ikabidi siku inayofuata timu yao ipige picha bila hata kuwa na jersey. Watu walikuwa wamenuna vibaya mno. Baadaye jioni David anaenda kwa mpenzi wake Valerie, na huyu mpenzi wake alikuwa ni polisi na amemind kweli kweli kwa sababu jamaa hajamtafuta kwa siku kadhaa yani, na anaanza kujitetea tetea pale kwamba hivi na vile. Sasa Valerie akamwambia kwamba David, mimi ni mjamzito. Jamaa akashtuka bwana, na hapo ndipo Valerie akajua kwamba huyu jamaa sidhani kama amefurahia hili jambo. Na Valerie akakasirika, akafunga mlango akaingia ndani. Baadaye jioni ile David akatoka moja kwa moja kwenda kwa rafiki yake. Rafiki yake ambaye alikuwa na watoto wawili, na akanamwambia rafiki yake kwamba aisee, mimi nafurahia sana kuwa baba bwana. Lakini David pia akamwambia natamani sana niwe baba, lakini sina uhakika kama niko tayari sasa. Basi ilipofika asubuhi akaenda moja kwa moja kwa mpenzi wake polisi, akamwambia mpenzi wangu, sasa niko tayari kuwa baba. Alivyorudi nyumbani kwake akashtuka kuna mtu ndani. Ili anaingia akakutana na jamaa mmoja hivi ambaye alijitambulisha kwamba anaitwa Chamberlain, na yeye ni mwanasheria kutoka kwenye ile clinic ambayo David alikuwa anachangia mbegu zake. Na huyu mwamba alianza kuchangia mbegu zake tangia mwaka 1988 hadi mwaka 1980, na alikuwa anachangia mbegu kwa kutumia jina la Starbucks. Na huyu mwamba sasa alikuwa ameshachangia mbegu kwa wanawake 693, na hiyo ilikuwa ni ndani ya miezi 24 tu, yani miaka miwili. Dau, jamaa alikuwa na balaa sana yani. Na kwa matokeo hayo sasa David yeye ni baba wa watoto 533, na kati ya hao wote watoto wake 142 wanataka kumjua baba yao. Na sheria ilikuwa ni kwamba mtu yoyote anayedonate sperm zake hatakiwi kujulikana na hakuna mtu anayetakiwa kumjua, hata yule mwanamke anayewekewa mbegu zake hatakiwi kumfahamu. Na bwana David alikuwa amesign contract ya namna hiyo pia. Lakini mwanasheria akasema kwamba watoto hao wote 142 wanataka kumjua baba yao, na wametupeleka mahakamani, wametufungulia kesi na wanadimandi vibaya mno wamfahamu baba yao. David aliposikia hilo jambo alishangaa na alishtuka sana, hakujua afanye nini yani. Na jamaa akakataa kabisa kwamba mimi sio Starbucks. Siku inayofuata jamaa akakutana na rafiki yake ambaye huyu jamaa yake sio mwanasheria lakini ndo anajua jua sheria kwa mbali, na David hana hela ya Ya kuweza kupata mwanasheria wa kumsaidia. Na jamaa yake akamwambia kwamba tufungue kesi kwenda kwa hiyo clinic kwa sababu hawatakiwi kabisa kushare information zako. Lakini David akawa anakataa. Jamaa akamwambia kuna hela nyingi sana hapa blaza, utapiga pesa. Baadaye mwanasheria akampa bahasha David ambayo ilikuwa ina information za watoto wake wote. Na mwanasheria alimwambia usifungue hiyo bahasha kabisa, tutaifungulia mahakamani. Lakini David alipofika nyumbani akaanza kufungua ile bahasha bwana, akaanza kuangalia moja baada ya nyingine. Akachukua dokumenti moja ya mtoto wake mmoja ambaye kumbe mtoto wake bwana alikuwa ni superstar na mcheza mpira aliyekuwa yeye mwenyewe anamkubali vibaya mno. Oya, akakimbia kwenda kwa mwanasheria, akamwambia bwana, kumbe mwanangu ni Ricardo. Wakatoka wote wawili na wakaenda kuangalia mechi yake moja, wakamshangilia vibaya vibaya. David alijikubali sana kwa ajili ya hilo jambo. David akachomoa karatasi nyingine, akajua kwamba mtoto wake mwingine anaitwa Etienne, ambaye huyu jamaa alikuwa anafanya kazi kwenye restaurant. David ikabidi aende naye kumtembelea bwana. Alipofika pale akakuta Etienne anaongea na simu na analalamika kweli kwamba yupo kazini, na kumbe Etienne alikuwa ni mwigizaji bwana, lakini alikuwa pia anapiga hela upande wa pili kwenye uigizaji, ndio alikuwa anajitafuta. Na hapo hiyo simu yake ilikuwa ni kwamba ana mind amechelewa kwenda kwenye audition, lakini David akamwonea huruma akamwambia, sikia, niachie hapa, mimi nitasimamia baa, wewe nenda kwenye audition sasa hivi. Akampa na gari yake bwana aende nayo. Baadaye kidogo mmiliki wa yule restaurant akatokea bwana, akamwambia David kwamba nitamfukuza Etienne hapa, kwa nini anakuachia wewe na hakufahamu? Baadaye jioni akaenda kwa mtoto wake mwingine Julie, ambaye na hapo alijifanya kama yeye ni mtu aliyeleta pizza bwana, lakini Julie alikuwa kwenye simu ana mind anagombana na mtu bwana. Na kabla David hajaondoka, yule msichana sasa akaji overdose na madawa ya kulevya bwana. David akakimbia kwenda kumuokoa na akampeleka haraka hospitalini. Basi muda huo hospitalini wakataka kumpeleka Julie kwenye sober house, lakini Julie akanamwambia David kwamba huyu ni baba yangu, naomba asaini makaratasi ili nisipelekwe huko bwana. Lakini huyo binti hakujua kwamba David ni baba yake bado. Bila kumwambia chochote bwana, David ikabidi akubali tu amsaidie yule dem, na yule msichana akamshukuru sana. Basi baada ya hapo jamaa akaamua kwenda kuwatembelea watoto wake wote, anawatembelea kila sehemu waliko bila kuwaambia yeye ni nani, na aliangalia shughuli zao wanazozifanya, maana kila mtoto alikuwa anafanya shughuli yake anayoiweza yeye. Siku iliyofuata akamuomba Valerie mpenzi wake waende wote mpaka clinic kwenda kupima ujauzito wao, lakini baadaye wakaenda kwenye sehemu ya michezo ya watoto bwana, wakakaa pale wanaangalia watoto, lakini Valerie alimwambia kwamba anaogopa sana, atakuwa mama wa aina gani na hayuko tayari kuwa mama. Lakini David akamwambia usijali mpenzi wangu, mimi nitakuwa baba bora sana kwa watoto wetu. Lakini siku inayofuata tena David akaenda kumwangalia mtoto wake mwingine anaitwa Rafael ambaye alikuwa ni mlemavu udogo. Na alivyoenda kwenye kituo cha watoto walemavu hana marafiki kwa sababu hakuna mtoto aliyekuwa anataka kucheza na yeye kwa ulemavu wake. Basi siku hiyo alijisikia faraja sana kwa mtu kuja kumtembelea na kuongea naye. David akamsaidia pamoja na kumlisha. Siku iliyofuata sasa David alikuwa anamfuatilia mtoto wake mwingine bwana. Akajikuta ameingia kwenye kikao bwana. Na hicho kikao kilikuwa ni cha watoto wake wote waliozaliwa na Starbucks, na walikuwa wanazungumza ni namna gani wataendelea na kesi yao ili wamjue baba yao. Na David naye alikuwa katikati yao sasa. Patamu hapo. Huku na kule bwana David akajichanganya. Wakampa mic aongee. Akaongea pale akawatia moyo, yani akaongea vitu vingi kwa muda mrefu nini na nini, mpaka wale watoto wote wakamkubali kwamba huyu jamaa ameongea point kubwa sana. Baadaye akapretend kwamba yeye ni baba yake Rafael, yule mtoto aliyekuwa mlemavu, kwa sababu Rafael alikuwa hawezi kuongea wala kusema chochote. So watoto wake wengine wote wakajua huyu kumbe ni mshua wake dogo hapa. Lakini ule usiku sasa, mtoto wake mmoja anaitwa Anthony alikuwa amemshtukia David bwana, na akamfuata David na kumwambia wewe ni baba yangu na mimi sitokusemelea kwa wengine, ila tu nataka kuspend usiku huu na wewe. Unajua natamani kuspend time na baba yangu. David kabidi amkubalie na kumruhusu kwamba haya dogo, unaweza kukaa hapa nyumbani kwangu kwa siku chache tu. Siku inayofuata jioni, Valerie pamoja na David wakaenda nyumbani kwa kina Valerie kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Wazazi wa Valerie wakamkumbusha kwamba aisee, ulifanya kitu cha maana sana. Maana kuna siku moja David aliwanunulia ticket ya kwenda kutembea Italy kwa ajili ya honeymoon yao, maana wazazi wa Valerie tangia waoane hawajawahi kwenda honeymoon. Na kumbe hela alizozitumia ni hela ambazo alichangia mbegu kule bwana, lakini hakuna anayejua. Valerie alifurahi sana kuona kile kitendo alichokifanya mpenzi wake ambacho yeye alikuwa hakifahamu. Na siku iliyofuata sasa, David pamoja na mwanaye Anthony wakaenda kwenye mazoezi ya mpira bwana. Walienjoy sana mtu na baba yake. Na David ikabidi amwambie ukweli Anthony kwamba mpenzi wake Valerie ni mjamzito na jamaa ana expect kupata mtoto hapa karibuni. Siku inayofuata watoto wake David wote, yani watoto wa Starbucks, wakakutana bwana na kufanya sherehe ya pamoja, yani ambayo Walifurahi pamoja, wakala, wakafanyaje. Habari zikatapakaa kila kona ya mji, magazeti yakaandika vibaya kuhusu Mr. Starbucks bwana. Watoto wake walikuwa hawana nia mbaya ya kumchafua baba yao, lakini tu watu wa habari na wenyewe wakabadilisha mambo yao, tunajua tena, wakamwandika vibaya kwamba jamaa alitumia mwili wake vibaya ili apate pesa. Baadaye alipokutana na mpenzi wake akamuuliza, unamfikiriaje Mr. Starbucks? Lakini Valerie akamwambia, mimi namuona tu kama malaya malaya wengine. Wakaanza kubishana pale bwana kuhusu hilo jambo. Na wakati mwingine wakiwa wanajiandaa kwenda kucheza mpira bwana, timu nzima inamzungumzia Mr. Starbucks na blaza yake David anamuuliza kwamba wewe ushawahi kujitolea mbegu zako? Lakini David akamwambia hapana, mimi bwana mimi sijawahi bwana. Lakini kaka yake akamcheka akamwambia, wewe unavyopenda hela wewe. David akamind bwana, akataka kwenda kumdungua kaka yake. Aliporudi nyumbani kwake, baba yake alikuwa anamsubiri, anamwambia David, wale majambazi wanaokudai hela wamekuja, walitaka kuniua leo. Wanasema usipowalipa hela zao wataniua mapema tu. Basi David ikabidi aende moja kwa moja kwa rafiki yake bwana, mwanasheria Uchwala. Na mwanasheria Uchwala akamwambia kwamba tukishinda hii kesi, mwanangu, unaondoka na hela nyingi. Kliniki ile watakupa pesa za kutosha, utalipa madeni yako yote. Kesi ikawa imeanzishwa bwana, ikalindima vibaya vibaya, lakini baadaye bwana David akawa ameshinda kesi yake, na hakimu akasema David itabidi alipwe dola 200,000 kwa sababu wamemwathiri kisaikolojia. David alifurahi sana bwana. Baada ya kesi sasa, mwanasheria bwana akawa anahojiwa bwana, akaongea pale, yani anajua hii kesi sasa itaanza kunipa kazi zingine. Akasema nawashukuru mke wangu, nawashukuru watoto wangu, mama yangu na David. Waandishi wa habari wakamuuliza David ni nani? Jamaa akajua hapa nimeharibu bwana. Jamaa ikabidi liseme David ni boyfriend wangu bwana. Lakini pia watoto wakahojiwa bwana, na walikuwa disappointed sana na kile kilichotokea. Watoto wake wakati wanaendelea kuhojiwa pale, waliongea kwa uchungu sana na wakasema ni kweli hatakiwi kujulikana, lakini kama anaweza akajulikana hata kidogo, sisi tukamfahamu tu baba yetu itatusaidia. Na David akata anaangalia TV, roho ilimuuma sana kuona yale mambo. Ikabidi amfuate mshikaji wake mwanasheria feki. Sasa hivi kashakuwa mwanasheria kweli kweli. Tunafanyaje? Jamaa akamwambia hutakiwi kutoka out na kusema wewe ni Starbucks. Tutakwenda kupoteza hizi hela zote, hupati hata mia. Na jioni ile alivyorudi nyumbani kwake bwana, akakutana na baba yake akiwa na huzuni mwingi sana. David akamwambia baba yake kwamba oya baba, mimi ndo Starbucks. Baba yake akacheka sana, akafurahi. David alijua baba yake angemind, lakini akamwambia hongera sana mwanangu, usione aibu eh. Mwambie kila mtu kwamba wewe ni Starbucks. Baba yake akafungua bahasha ambayo ilikuwa imejaa pesa za kutosha, akamwambia hebu shika na hizi hela nyingine, kalipe deni lako. Na baada ya kulipa madeni yake yote, David akaandika email kwa watoto wake wote kuambia mimi ndiye baba yenu. Na siku kadhaa baadaye Valerie akawa amejifungua mtoto wa kiume bwana. David, baba yake na watoto wake wote wa David wakawa wameenda kumsalimia mdogo wao hospitalini. Waliijaza hospitali, imagine watoto 500 wanakuja kumwangalia mtoto mmoja, balaa hilo. Baadaye David akamwambia Valerie kwamba yeye ndo Starbucks. Valerie alichanganyikiwa sana, lakini alikuwa hana namna kwa sababu anampenda David. Wakakumbatiana pale na ndugu zake wakamletea zawadi, yani balaa, yani midoli ya kutosha. Na baada ya hapo watoto wake wote walipendana vibaya mno, walisapotiana kwenye kila kitu. Tafadhali subscribe.